Yesu asifiwe baba.
Amen.
Niko na dada Skola, anamshukuru Mungu kwa matendo makuu, ameweza kujenga nyumba.
Ndio. Ndio. Wow.
Amen.
Wapi umejenga mwanangu?
Kigamboni baba.
Kigamboni. Umejenga nyumba ya kwako.
Ndio.
I say.
Namshukuru Mungu sana kwa kweli, kwa sababu kwa akili zangu nisingeweza.
Yule mchumba yuko wapi? Kuna mchumba, yule mchumba yuko wapi? Hebu njoo wewe kijana ambaye ulipanda hapa ukaongea kwamba unataka umuoe binti yako. Mbele ya madhabahu ulikubali. Nataka nisikie kutoka kwako leo kwenye madhabahu unasemaje? Je, msimamo upo pale pale? Kama msimamo upo, navunja, alafu binti yangu anaona na mwingine, nafungishwa ndoa tena ana nyumba. Vijana wewe, kijana uko wapi? Yaani unaoa mtoto unaenda kwenye nyumba yenu. Eh bwana, kwanza ni mpe. Eh bwana, unasemaje? Weka mic, unasemaje bwana? Maana mwanzo tuliongea ukasema kwamba unaanza process, unaanza taratibu za kwenda kupeleka barua kwa binti, kwa sababu mahusiano yenu yalikaa muda mrefu sana. Lakini ikaja kumbe ulipeleka barua kwa binti mwingine wakati una mahusiano na binti yangu. Yaani nataka vijana mjifunze. Vijana mnawaharibia mabinti, vijana wa kiume mnawaharibia mabinti maisha yao. Na hakuna kitu kibaya kama kumharibia binti maisha yake. Kwa sababu miaka yote anakusubiri wewe. Inawezekana kuna waliokuja walikuwa na nia thabiti kabisa kufunga naye ndoa, lakini wewe umemharibia. Alafu wakati yuko na wewe unaona zuga zuga, kumbe wewe unapeleka barua kwa mwingine kuchumbia kwa mwingine. Unajua mimi uchumba wao umeniuma sana. Na nadhani ni kitu cha ajabu mno. Yaani wakati miaka mingapi mko kwenye uchumba eti? Miaka mitano. Miaka mitano binti anamvumilia kaka huyu, anamsubiria. Kumbe jamaa anazunguka bana, mimi naongea ukweli, kama kununa kutokuja kanisani usije. Jamaa anazunguka anaenda anachumbia mwingine na anapeleka na barua. Binti anajua kwamba nasubiria nivumilie, huyu bwana atanioa tu, kuna siku tu atafanya hatua. Kumbe kashafanya hatua sehemu nyingine. Mimi naitwa mzee wa kunyoosha. Hili ni fundisho. Kama binti umpendi, usimpotezee muda wake. Inawezekana ukawa sababu unafunga huyu binti asome na wengine. Wewe ambao unasema, wewe unachosema kwamba mimi sikitaki, wewe unasema watakipata lini? Yaani wewe unachosema cha nini hiki mimi sikitaki, wewe unasema watakipata. Mbona namuona mwanangu Godi anaongea kwa msisitizo. Godi, mbona hebu simama punga, unaona anaongea kwa msisitizo eh? Okay, rafiki, unasemaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nami namshukuru Mungu kama ambavyo amefafanua mtumishi sahihi kweli alichokuwa anakizungumza. Nilikuwa na ahadi na mtumishi Skola, lakini kwa namna moja au nyingine nikawa nimefanya hatua zingine sehemu nyingine. Na akili jambo hili, na tumekuwa na mazungumzo na Skola, basi akaniambia kwamba kama utakuwa umefikia hatua hiyo, basi naomba ukatoe maamuzi pia ukalijulishe kanisa kwamba unaniacha huru. Amen.
Kwa hiyo wewe unasemaje? Yaani ni maamuzi ya Skola aliyosema. Wewe unasemaje?
Asante. Basi na mimi pia na akili ya kwamba nadhamiria kumwacha huru Skola.
Maskini. Njoo binti yangu Skola, njoo. Wewe ni binti shujaa. Sawa? Ni binti shujaa. Ni binti shujaa. Wala usilie. Sawa? Ni binti shujaa. Njoo, simama tu hapo. Simama tu. Unaishi wapi? Kigamboni. Unaishi na nani?
Na mtoto wa dada yangu.
Unaishi na mtoto wa dada yako. Unafanya shughuli gani?
Saluni.
Saluni ya nani?
Ya kwangu.
Ya kwako. Usilie. Ina nini na nini saluni yako?
Na dryer na nywele tu.
Na nywele tu. Unahitaji nini kingine ili iwe nzuri?
Labda nasikia tu kwenye banda, labda nikipata frame.
Upate frame. Na frame inaweza kuwa kiasi gani?
80,000.
Kwa mwezi. Ya miezi mingapi?
Anataka miezi 6.
Hata miezi 6, miezi 4. 80 mara 4 ngapi? 240,000. Hebu nani fanya bwana, tufanye. Binti anahitaji faraja. Ha? Kigamboni. Leo tunaenda Chamazi, sawa? Tunaenda Chamazi leo, sawa eh? Kwa hekima mimi nilijua kwamba blaza ungesema kwamba nabii, ngoja kwanza nikamaliza nitakupigia simu uamuzi niliochukua. Mnaona dunia ilipofika. Sasa blaza alichokifanya kaenda kuchumbia mwanamke ambaye hajaokoka. Yeye kaokoka. Lakini yule binti anaenda kumchumbia hajaokoka. Yaani anamwacha aliyeokoka anaenda kuchumbia ambaye hajaokoka. Lakini najua kwa shindikizo la watu utamkumbuka udada. Kwa sababu hii madhabahu mimi naijua. Wewe kwa macho yako unaweza kuona kama kawaida, lakini kuna kitu. Mimi mtumishi nimetumwa na Mungu, najua ninachokiongea. Skola, wala usihofu. Wala usihofu.